Kumbuka tuko katika ukumbi wa Nuru Palace Hotel usiku wa leo kwenye kipindi Mwanga Uongozini. Tunakujia moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, tukiweza kuangazia mdahalo mzima kuhusiana na ripoti ya BBI. Kumbuka ni ripoti ambayo ilizinduliwa takriban miezi mitatu minne hivi iliyopita, na usiku wa leo basi mtazamaji, tunaangazia, je, wewe kama Mkenya ni swala lipi ambalo unapaswa kuangazia kwa kina, nafasi yako ni ipi, na vile vile mchango wako ni upi kuhusiana na swala hili. Na vile vile tuko na wakazi ambao wameweza kujumuika katika ukumbi hii kuweza kuangazia tu kwa kina kile ambacho kinapaswa kufanywa ili kuweza kuhakikisha kwamba ripoti hii imeweza kufanikiwa na vile vile kuweza kulete mchango wao. Na kabla ya kuweza kuja kwako Bwana Nyona na vile vile Bwana Kamau kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo wakazi wameweza kuibua, labda nikija kwako daktari, unaweza ukasema nini kuhusiana na swala hili ambalo baadhi ya wakazi wameweza kuangazia hapa hivi, hususan swala hili la kujumuishwa na vile vile swala hili la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana wengi katika nchi yetu ya Kenya. Labda kwa mtazamo wako, uzito wa hali hii, kwa mtazamo wako kuhusiana na ukosefu wa ajira miongoni mwa Wakenya?
Ukosefu wa ajira katika nchi yetu ni swali ambalo liko na uzito mkubwa. Ni kweli kwamba wananchi wengi hawana kazi. Katika hesabu ambayo imetolewa na census, tunaona kwamba kadri ya wale watu ambao hawana kazi ambao wana umri wa kufanya kazi kati ya miaka 18 na 64 ni milioni 5 na kitu. Na hiyo ni idadi kubwa sana ya watu ambao wanastahili kuwa wanachangia katika uchumi wa nchi yetu. Lakini hata hivyo, ninasema kwamba Wakenya lazima tubadilishe mtazamo wetu. Jambo la kutegemea serikali kwamba itengeneze kazi itatuweka mahali ambapo hatutasonga mbele. Maana what we are creating ni kitu ambayo inaitwa welfare state, ambapo serikali inawajibika kwa kila kitu, na hiyo haiwezi kutuendeleza kama jamii. Tunahitaji kufika mahali ambapo kila mtu anakuwa anawaza ni nini ninaweza kufanya ili niweze kusababisha ajira, so that I create a job, not the government creating a job, because the government as an employer ni mtu mmoja na ana kiwango tu fulani ambacho anaweza kuajiri. Ijapokuwa tunaweza kuuliza serikali iweze kufacilitate kwamba ipunguze vipingamizi ama vizuizi vinavyosababisha wananchi wasiweze kuanzisha ajira zao wenyewe. Na hiyo ni kwamba waweze kulegeza vile katika licenses, waweze kulegeza taxation ili waweze kuchochea wawekezaji waweze kuanza kuwekeza katika nchi yetu na ajira zipatikane. Lakini tukitegemea serikali ati kwamba imepeleka watu shule, wamepata degree, sasa lazima wapatiwe kazi, haitawezekana. Manake shule zina churn out almost 100,000 students every year kuingia katika job market, ama wenye wako sasa tayari kufanya kazi, na serikali yenyewe haina nafasi hizo. So hatuwezi kuendelea kutegemea serikali, lazima tuanze kufikiria, tuanze kupanua mawazo yetu, tutajenga aje ajira katika nchi yetu.
Naam, kweli kabisa. Na Bwana Honest, vile vile labda ukiweza kuangazia swala hilo, na vile ambavyo daktari amesema ni vizuri vile vile vijana na jamii kwa ujumla kuweza kufunguka macho na kuangazia, lakini ile infrastructure ama miundombinu ambayo inafaa ili kuweza kufanikisha mchakato huu, je, unafikiria ni nafasi gani ya serikali kuweza kuhakikisha kwamba kuna ufanisi wa kuweza kuhakikisha kwamba kuna msingi ama kuna ile msingi thabiti wa kuweza kuhakikisha kwamba vijana wengi wameweza kupata nafasi hizi za kujianzishia biashara na kupata ajira zao wenyewe?
Ambalo swali hilo ni swali ambalo limezungumziwa sana katika nchi yetu. Kila mahala kuna mjadala mkubwa sana kwa sababu ya ukosefu wa ajira. Na mimi nikiangalia sababu kubwa sana ambaye inafanya nchi yetu isiweze kutengeneza ajira ni ufisadi. Kwangu ninaweza sema ya kwamba ufisadi umechangia sehemu kubwa sana sisi kukosa ajira, kwa sababu Ukiangalia sana sana tunazungumzia juu ya kwamba nchi yetu imekopa pesa nyingi sana katika nchi za ugeni. Mimi ningesema ya kwamba serikali kukopa pesa sio shida kubwa sana. In fact, ukiangalia nchi kama Japan, Japan inakopa pesa nyingi kuliko zile inatengeneza, lakini pesa zile ambazo inakopa inaziweka katika miradi ambayo inazalisha zaidi. Unapata ya kwamba zaidi ya nusu ya GDP ya Japan ni pesa ambazo zimekopwa kutoka nchi zingine, lakini unaona ya kwamba matumizi ya hizo pesa ni matumizi mazuri, inaenda kufanya industrialization, magari mengi inatengenezwa, kwa hivyo inatengeneza pesa kama mara mbili ya zile ambazo imekopa. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba kama tunaweza kudeal na hii issue ya ufisadi, sisi tunaweza tengeneza kazi nyingi sana. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba kama vile mwenzangu amesema ya kwamba of course hatuwezi tegemea nchi, I mean serikali kutengeneza ajira, hata sisi wenyewe tunahitaji kutengeneza ajira, lakini unaona ya kwamba cost of doing business in this country is very high. Mimi ni mfanyabiashara, lakini unaona ya kwamba pesa nyingi ambazo mimi ninatumia ni za kulipa kodi. Ninalipa hii, ninalipa hii, ninalipa hii. Hata jambo ambalo sasa tunaendelea kufanya ni kupunguza workforce. Badala ya kuendelea kuajiri wengi, tunaendelea kuwapunguza kwa sababu cost of doing business katika nchi yetu ni kubwa sana, kwa sababu kuna taxes nyingi sana ambazo sisi tunatoswa, na vile vile ni kwamba hatuoni mambo ambayo serikali inafanya kufacilitate sisi kuendelea kufanya biashara iwe rahisi na iwe ya kufanywa katika njia ambayo sio gharama kubwa, ili tuweze kutengeneza ajira. Lakini ningependa kusema ya kwamba pia sisi tumeachilia kazi za kule mashambani. Vijana wengi na kila mmoja wetu tumeenda mjini. Kwa hivyo unaona ya kwamba kule nyumbani tumewacha wazee ambao hawawezi kufanya kazi wenyewe. Kwa hivyo kile tunaona kwamba sisi zote tunaendelea kuconsume badala ya kuproduce. Hivyo ningesema ya kwamba hata tunahitaji kubadilisha hiyo ya kwamba kule mashambani kazi ambazo ziko mashambani ziweze kuchochewa, serikali iweze kupeana pesa kwa vijana na kusupport agriculture, ndio sisi zote tusiwe ya kwamba sisi ni kutumia tunatumia, lakini hatutengenezi ajira.
Naam, shukrani sana. Na mpenzi mtazamaji, kumbuka nilikuwa nimekueleza kwamba unaungana nasi katika mitandao ya kijamii. Katika mtandao wa Facebook unatupata katika ukurasa wa Mwanga Uongozini, na vile vile katika mtandao wa Twitter pale utatupata @uongozini, na bila shaka tutakuwa tukishirikisha baadhi ya maoni yako, na nikiangalia pale kwenye mtandao wa Facebook kuna mmoja hapa anasema, natazama nikiwa Mombasa na nafurahia mdahalo, lakini ningependa kuuliza hawa maafisa kutoka BBI, je, ni vipi ambavyo Mkenya anaweza akaamini ya kwamba zoezi hili sio la manufaa kwa wanasiasa pekee? Na mshukrani sana. Alafu kuna mwingine vile vile pale ananiambia, naam, shukrani sana kwa kipindi Mwanga Uongozini. Japo ningependa kuweza kuchangia swala hilo la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Je, ripoti hii inaweza ikahakikisha vipi kwamba mapendekezo ya Wakenya yataweza kuangaziwa? Anasema ni Catherine kinatazama akiwa Eldoret. Na moja kwa moja kwako Bwana Nyona uweze kuchangia swala hili, na vile vile kuna wale ambao wameweza kuleta ile hofu ya inclusivity ama ukipenda kujumuishwa, na utakuta kwamba labda vijana wengi wanasema wajajumuishwa wakati ambapo kuna nafasi ambazo zinatolewa labda kwa wale ambao tayari wamekuwa katika nyadhifa hizo, na ni hofu ambayo vijana wengi ambao tuko nao hapa siku ya leo wanasema inafaa kuweza kuangaziwa. Je, ripoti hii inaweza vipi kufanikisha nafasi ya vijana labda katika mustakabali na ustawi wa taifa?
Kwanza niseme hivi, unajua hii shida ya ukosefu wa kazi ni shida ambayo imekuwa na sisi kwa muda mrefu, na kama ndugu yangu alivyosema, Wakenya walisema wanataka economic revolution na transformation, na tukifanya kubadilisha uchumi wetu, ambayo sio kitu ya kuandika kwa kitabu na itatendeka kesho. Ni kitu tutaangalia sera, tutaangalia administrative processes ili tuhakikishe kama huyu ndugu anasema kuwa Tunaweza ku encourage investments in the country, and especially investments in areas that can employ many young people with modern ideas. Hii shida ya ukulima hapa Kenya, tunasema watu wengi wako wakulima, lakini kama anavyosema ndugu yangu, ukienda kijijini unakuta tu wazee. Hawa vijana sioni kama wanapanga kurudi huko. Na unajua zamani nikiwa kijana tulikuwa tunasema mzee kasema twende mashambani, na sioni kama tutarudi mashambani. So kwa hivyo kile kitu ya muhimu ni kuwa vijana ni vizuri washirikishwe kwa kubuni mbinu zile wanaona zinaweza kuleta kazi. Na pia kwa sababu kitu kingine nimeona ni watu wanasema serikalini ni wazee wanaandikwa kazi. Of course hiyo sio sawa. Ni vizuri vijana waandikwe kazi, lakini kama tulivyosema, serikali haitaajiri kila mtu. Kwa hivyo watu wengi wataajiriwa outside government, and we have to change the economy. Recently, nakumbuka what Kipra walikuwa nasema, tunaweza kuindustrialize, lakini vitu kama umeme hatuna ya kutosha. Saa zingine unasikia watu wakisema kuna umeme tunazalisha zaidi ya ile tunataka, lakini ili tuweze kufanya industries tutahitaji kuinvest more seriously in sectors such as infrastructure na kadhalika, ili tuweze create more jobs. So there is no simple answer to it, but we have to begin the journey through this conversation.
Naam, shukrani sana. Kweli kabisa, na nakubaliana nawe. Na vile vile ningependa kabla ya kuweza kurejea kwako Bwana Kagi, ili tuweze kupata vile vile wakazi na labda michango yao na maswali mengi zaidi. Lakini Bwana Kamau, kuna wale ambao kidogo ni kama na kwamba wameshakata tamaa na ufanisi wa mchakato huu, labda kuweza kutatua baadhi ya matatizo ambayo yanawakumba Wakenya. Wengi hata wakifikiria kwamba kabisa hii ni safari ya wanasiasa, labda ni ile chombo cha wanasiasa kuweza kujitakia makuu. Wewe kama afisa wa kiufundi, mtazamo wako ni upi na una hakikisho gani kwa yule ambaye anakutazama na vile vile kwa wakazi ambao katika ukumbi huu ya kwamba itachangia pakubwa katika kuweza kutatua masuala ambayo yanatukumba kama Wakenya?
Mimi ningesema hivi, hakuna haja kufa moyo. Binadamu ni lazima anajikakamua kila asubuhi na kuamka na kujaribu vyovyote vile. Kulikuwa na wingu jeusi wakati tumefanya uchaguzi mwaka 2017. Wakenya wengi walihofia kwamba tutaenda vitani, lakini kama vile mchungaji anaweza kusema, Mungu alituonekania akawafanya wale viongozi wawili washikane mkono na kusalimiana na kusema kwamba Kenya ni kubwa kuliko sisi wawili, na wakaanzisha safari hii. Kama ndugu yangu alivyokuwa amesema hapa, kuandika katiba si jambo rahisi. Na mkumbuke nilianza nikasema kwamba sisi, ukisikia makabila ambayo tuliongea juu yake katika Kenya, hizo ni nchi, zilikuwa ni nchi. Wakati mzungu amechora ramani, alichora ramani akaweka nchi zaidi ya 40 zikawa nchi moja. Shukuru Mungu tumejaribu sana kwamba hatujasambaratisha nchi ya Kenya ilivyochorwa katika ramani hiyo. Kama tumeweza kukaa kwa umoja kwa miaka 60 na zaidi, au karibu 60 tangu wakati wa uhuru, mimi nawahimiza vijana wasife moyo. Mmeona katika BBI imesema kwamba mambo ya vijana yatashughulikiwa. Wale wanataka kuwa waanzilishi wa biashara, entrepreneurs, watasaidiwa wakianza. Kwanza wanasaidiwa na serikali ya ugatuzi, biashara mashinani kushughulikiwa vile wataanza biashara hizo, watapewa tax holiday ya miaka 7. Ukiangalia ripoti hii, pengine unaweza kusema 70% inaangazia vijana wetu, kwa sababu bila vijana wetu hakuna future. Na ndio unaona kwamba inasema ni lazima tunafanya vision ya miaka 50. Tunakaa chini Wakati huu kutengeneza Kenya ya miaka 100. Kama sio vijana wanaangaziwa hapa, ni akina nani wanaangaziwa hapa? Hakuna mtu ambaye hatakuwa mzee kama vile ndugu yangu alikuwa amesema hapa. Sisi tulikuwa vijana na wale watakuwa vijana au wale ni vijana sasa ni watoto wetu. Kwa hivyo wasife moyo vijana wetu, soma ripoti hii ya BBI, na wale wanasoma wamesema kwamba haijawafikia ama hawaoni kama mikakati imewekwa vizuri kuhakikisha wananchi wameipata document hii. Hayo malalamiko tumeyapokea na tutajaribu kuona namna vile kila Mkenya atapata nafasi ya kujua ni mambo gani tunayoyazungumzia.
Kweli kabisa, shukrani sana mtazamaji, umeweza hapo kuhimizwa kwamba hamna haja ya kuweza kukata tamaa kwa sababu tumaini lipo. Na Bwana Kagi, popote ulipo, nafikiri vile vile unaweza kutupatia maoni mengine kadha wa kadha kutoka kwa wakazi ambao wamejumuika nasi usiku wa leo katika ukumbi huu wa hoteli ya Nuru Palace. Na kumbuka mtazamaji, mdahalo huu siku ya leo umeweza vile vile kufanikishwa na shirika la Center for Enhancing Democracy and Governance katika kaunti ya Nakuru CEDGG kwa ushirikiano vile vile na runinga ya MBCI. Na Bwana Paul Kagi, kazi kwako.
Asante sana mwenzangu Mangicho Mola, na vile vile wale ambao wanafanya pamoja kazi pamoja nasi siku ya leo, mapartners wetu. Umeongea kuhusu CGG na MBCI. Vile vile tuko na watu ambao wanaitwa CRECO na BBI Task Force pamoja na Residents Association. Na katika sehemu hii yetu ya pili, na labda huenda ikawa ni ya mwisho ya kuchukua maoni kutoka kwa wananchi ambao wamo katika sehemu hii, basi mpenzi mtazamaji, kutokana na yale ambao tumesikia kutoka kwa wageni wetu pale na Mangicho Mola, sasa tusikie mapendekezo ya wananchi na vile vile maoni yao. Lakini ombi ni moja tu, napokupatia nafasi, kwa sababu tuko na muda mchache, chukua dakika sekunde 30, uliza swali ama pendekezo lako kwa upesi zaidi, alafu kutoka hapo tutakuwa tumeokoa wakati zaidi. Kwa hivyo nitakuwa nikishika microphone yangu, ukipoteza wakati naichukua mara moja. Kwa hivyo kuna watu ambao wako tayari. Sawa sawa. Haya, wacha nianze hapa karibu, alafu nizunguke hivi. Ukipitisha dakika sekunde 30 nachukua microphone yangu. Tuambie jina lako na pendekezo lako au swali upesi upesi. Nashika mwenyewe.
Thank you very much. But the name is Julius Momanyi from Kaptembwa, Chairman Bunge la Mwananchi Nakuru. I've read in and out the BBI report, and in terms of unemployment of the youth, is a big topic. To me, I have three concerns, which are in form of proposals. One, when we are talking about employment, we have to create it. In terms of creation, my proposal is, let us prioritize. Like now there are areas. Kenya is healing from the problem of industrialization. So once we prioritize and then give money for the startups for the value adding. So we are prioritize on value adding and other processes. The second is existing employment. Let us have a percentage or a percentage fixed for the youth. Let us not be saying. Saying is not doing. The problem of this Kenya, we've been saying. But let us actualize these things. Let us give a fixed percentage of the government appointments, nominations, and other sectors. Last but not least, in terms of management now, let us digitize the system of employment. Like now you find that the youths are going for an interview, they're carrying so many things. My proposal is, let us do digitization of this system whereby we are given a code. Once the employer logs that code, all the items for the interviewee shows, and then he's being interviewed.
Haya, mpigeni makofi mazuri. Napita hivi nikizunguka, wapi hao vijana wako hapa? Haraka haraka, sekunde 30.
Jina langu ni Enoch Nkoba, nyumbani ni kule Mokinyai, sehemu ya Molo, ndani ya Molo Ward. Kwanza nitaongea kuhusu ukosefu wa ajira kwa vijana ambalo BBI haikuweza kuguzia isipokuwa tu kusema kwamba watatupatia tax holidays. Tunapenda nchi hii sana na tungependa sana kulipa ushuru. Kwa hivyo kile tungependa kiweko ndani ya ripoti hii ni kwamba tupatiwe nafasi za kazi, tulipe ushuru.
Si mtuzuie kulipa ushuru, kwa sababu kwanza mnasema ni wale ambao wataanza biashara. Kuna kijana atakuwa ameajiriwa, atakuwa analipa ushuru, na yule mwenye ameanza biashara halipi ushuru. Kwa hivyo kutakuwa na imbalance. Kuna vitu ambavyo vijana wanaitishwa ili kuweza kupata ajira. Kuna sijui CRB rating, HELB and everything. The report tungeomba ya kwamba vijana wakuwe exempted from those CRB ratings na HELB ratings as a requirement ya employment, so that most youth can get employment. Akishaajiriwa alipe ile deni yako nayo ili aweze kutoka kwa ile kwa the listing. The nini on NCIC, you propose ibadilishwe itwe Ethics Commission, alafu mnasema ikuwe under the office of the president. I believe that goes against the act ya 2008 ilikuwa inaitwa NCI Act, kwa sababu NCI Act ilikuwa ni kulete ili kuweza kuwa na utangamano lazima NCIC ipatiwe independence completely. Ninge propose muwapatie kama even for it to be independent, give them funds not through parliament, allocations za parliament, kwa sababu parliament has a way of kunyonga hizi commissions. So tupatie commissions their set amount kando, tupatie vijana set amount kando, tupatie judiciary set amount kando, so that we can fight corruption in this country.
Pigeni makofi mazuri, upesi upesi, upesi upesi, simama simama simama, sekunde 30.
Jina langu ni Maroko Kelvin kutoka kaunti ya Narok, na nikiguzia swala langu ni kwamba kirejea kwa mzungumzaji wa kwanza alisema kwamba serikali inataka kubuni nafasi za kazi kwa vijana, na wakasema kwamba watafanya mapinduzi ya kukuza uchumi na vilevile kuwainua vijana kwa ubunifu wa biashara mbalimbali. Je, serikali itawapa vijana hawa mtaji au capital ili vijana hawa waweze kuanzisha ile kazi? Manake kijana akija na wazo fulani ya biashara fulani na hana mtaji au capital, biashara yake haiwezi faulu. Je, watatoa hiyo source wapi ya kuwapa hao vijana waanzishe ile kazi? Na pia swali la pili au pendekezo, ili tuwe na inclusivity sisi kama vijana, hasa wanafunzi, tunaona kwamba shule au taasisi za umma zinapewa HELB loan, lakini sisi ambao labda tuko katika taasisi ambazo ni za kibinafsi hatuna hiyo HELB. Je, ili tuweze kuwa included kwa hiyo report, kuwe na inclusivity na huo uhusishi moja kwa moja, je, serikali itakuwa ikipea taasisi za kibinafsi HELB loan?
Haya, mpigie makofi mazuri. Nakuja hapo sasa, nakuja hapo sasa, nakuja hapo sasa. 30 seconds.
Na Bwana Kagi, vile vile ningependa uweze kuchukua maoni hapa mbele kidogo, naona wanakusubiri kwa hamu na gamu sana.
Haya, ndio nakuja hapo sasa, 30 seconds. Hapo watu ni wengi zaidi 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 zaidi, kidogo tu. Haya, tuambie jina lako, umetoka wadi gani, na kushikia microphone ndio nani huyo?
Asante sana. Naitwa Nelson Mandela Bujeri. In my training, kama unazungumza na panel iandike inamaanisha you make sense. I want to throw very pregnant points here and I want you to capture because I've been ignored before when I went to submit to the BBI task force. Number one, I want to talk about how BBI is going to address the issue of poll losers, those who are going to concede defeat, how people are going to concede defeat in case of a presidential election. Number two, I want to recommend we will want to have an audit of all public and private lands in Kenya. The BBI report right now is not addressing anything to do with land. We want to know who owns which land, how they acquired that land, and how much tax they pay on that land. Number three is the issue of youth empowerment and employment. I'll say this, from the onset, even the BBI task force, the original task force, there was no single youth in that committee. We have people who are 70 years old making recommendations to take us 50 years old and they not be there. In case it fails, who will we ask these hard questions? Number four, I want to talk about police reforms.
Na hiyo iko ya mwisho tafadhali kaka yangu.
Yes, that is the last point. Nataka kuzungumzia police reforms. Katika hii nchi, the police are number one violators of human rights. If you are captured by police officers, we don't have police service, still have a police force. We want to know how the BBI report is going to address this issue. And like I said, I would want you to write these points because I was ignored when I gave my views previously.
Haya, mpigie makofi.
Labda mwanadada wa mwisho sasa. Shukrani sana mwanadada. Patia mwanadada wa mwisho.
Kwa majina mimi naitwa Ogeto Ibrahim, natoka ward ya Kifumbini na Kui Sub County. Katika BBI mimi naongea kuhusu chapter 10, that's security and safety. Kuna two things ningetaka zikuwe captured well. Ya kwanza is about Witness Protection Unit. That's one area that's been ignored. Most of the case that has advanced so much, if you intend to be coming out, sometimes our lives are lost just like that. Nobody protects us. Number two is all about the society you are raising. We must nurture the young children from down. Eh? We are talking about strengthening the SOAs. That's Sexual Offences Act that was enacted 2006. How do we intend through this BBI to protect young kids when they are growing, so they may know that the society of tomorrow is better for everybody? Thank you.
Asante sana.
Naam, shukrani sana.
Labda kwa huyu mwanadada.
Tutapatia mwanadada mmoja tu wa mwisho tafadhali, kwa sababu ya muda.
I will start with a sad observation. My name is Diana Oyugi, and I would love that the steering committee's gender balance, when they're going to collect opinions and observations and suggestions, let at least, if there are two, let at least one be a female going forward. Or yeah. And then the second one is like, how watertight is the BBI? How sure are we that it won't be circumvented? Let's say like we've created like the 5 top position. How sure are you that it won't be occupied by one tribe or one gender or one sex, the male or something like that? So I suggest we put those things in words specifically, that if you have the top 5 position, I'm talking about the prime minister, the president, the vice president, that if we have for the 5 position, let there be no 2 tribes in that. We have like 47 tribes. We have to put it in writing. So we have to say that for those positions, let there be no more than 3 men or 3 women, because they're the 5 most powerful positions. And that's my suggestion, to prevent it from being circumvented and misused.
Naam, nafikiri shukrani sana. Ni maoni mazuri sana hapo hivi Bwana Kagi. Wakazi miongoni mwao wengi wakiwa vijana wameweza kutupatia, lakini muda kidogo uturuhusu na lazima tuweze kumalizia, ila tutakuhakikishia mtazamaji vile vile ya kwamba tutakuwa na wakati mwingine vile vile wa kuweza kuleta mkao kama huu na fursa nyingine kwa wewe kuweza kuchangia kwa kina zaidi. Lakini tunapomalizia sasa, wageni wangu, tukianza na Bwana Honest, umeweza kusikia vile ambavyo wakazi hawa wameweza kuzungumza na kile ambacho wanaweza wakasema. Naam, ni ushirikiano upi ambao tunahitaji, ni mchango upi ambao kila mmoja anaweza kuhitaji, ile kile ambacho tumeweza kusema hapa sasa, baada ya muda usiokuwa mrefu tuanze kuona ufanisi kwa dakika kama mbili tu hivi.
Ingawa hata nami nilikuwa na mambo ambayo nilitaka kuchangia, lakini kwanza hebu nijibu swali lako. Mimi ninaona ya kwamba Wakenya kuna jambo moja sisi tunahitaji kufanya. Ya kwanza, mimi ningependa kuchangia ya kwamba wakati tunajadiliana mambo haya ni vizuri kuwaondoa viongozi ambao tunazungumza tukiwa na wao katika mawazo yetu. Utapata ya kwamba mambo haya tumekuwa hata tukiyazungumzia mahala ambapo tunafanya kazi na watu ambao tunaishi na wao. Unapata ya kwamba wakati mtu anachangia jambo hili, anachangia akiwa na mtu fulani katika mawazo yake. Na kama hivyo ndivyo tunaweza kufanya, tutapoteza mwelekeo. Hili ninaona ya kwamba ni nafasi Mungu ametupatia nzuri sana. In most cases, it's very rare to get such an opportunity for countries to speak and to talk. And we have been, tumekuwa tukitafuta nafasi kama hii, tunasema tuzungumze, Wakenya tuzungumze. Na kwa sababu tumepata nafasi hii, ningependa kuchangia niseme ya kwamba ili tuweze kufaulu vizuri sana, webuni tuzungumze mambo haya kama hatujaweka mtu yeyote katika mawazo yetu. Tuwe ya kwamba ni nafasi tumepata ya kuchangia mambo haya na tutaweza kusaidika, na kwamba kila mtu atahusishwa. Lakini kwa sababu ya wageni wetu ambao wanahusika sana katika mambo haya, kwa njia ya haraka sana ningependa kusuggest mambo ambayo ningependa yawekwe, kwa sababu hata nami, hata kama mimi ni mmoja ambao tunaongoza hii, lakini pia kama Mwanakenya wa kawaida,
Namna ukiweza tafadhali fupisha, kwa sababu tuna dakika kama mbili sote tuweze kumaliza tafadhali.
mimi ninaona ya kwamba nominations, party nominations, ningependa ya kwamba kuchangia kwa uzito sana ifanywe na IEBC, isifanywe na parties. Nasema kwa ufupi, na ningependa hilo jambo lizingatiwe sana. Ningependa pia county governments zilazimishwe kulipa watu ambao wanawapatia huduma. Unaona ya kwamba hata sasa kila mmoja amewaondokea kufanya services na supplies kwa county government kwa sababu hawalipwi. Jambo lingine ningependa kusema ni kwamba tunahitaji kuhakikisha ya kwamba watu ambao wanapatikana katika ufisadi wasiwahi Kupatiwa ofisi ya public hata siku moja. Ukipatikana unaondoka kabisa, hautapewa nafasi kuserve wananchi hapa Kenya wakati mwingine.
Naam, shukrani sana Bwana Honest. Najua lazima uko una mengine lakini muda huturuhusu, japo tukipata nafasi nyingine vile vile tutakuwa tunachukua. Na daktari, kwa wepesi tu.
Langu ni moja kwa serikali kuu iweze kupatia county governments uwezo mkubwa wa kuanzisha mbinu za kuanzisha ajira, ili kwamba zisiwe tu za kuoffer services, lakini zikuwe na mbinu pia ya kuzalisha, ya kuongezea uchumi, kuzalisha na kuanzisha biashara ndogo ndogo, kuweza kuwawezesha wananchi kuanzisha biashara ndogo ndogo. Hivyo tutaweza ku increase productivity na watu watapata ajira kwa wingi.
Naam, shukrani sana. Naam, nikija kwenyu sasa maafisa wetu kutoka kamati elekezi ya BBI, mnaporejea jijini Nairobi mweze kupata mapendekezo ya wananchi hawa na vile vile maswali hayo. Naam, ni hakikisho gani ambao mnatoa na vile vile kwa mtazamaji ya kwamba yale ambayo wameweza kuyapendekeza yana nafasi kubwa ya kuweza kuangaziwa? Nikianza na Bwana Nyona.
Kuja kwetu hapa ni dhihirisho kwa kamati inachukulia hizi mikutano kwa uzito. Kwa hivyo tusiwe na shaka, kama Wakenya tuwe wajasiri, tuweze kutoa maoni yetu, zitaangaliwa pamoja na maoni ya watu wengine, ili mwisho wake tujue tunaelekea wapi na nini tunataka.
No.
Kama ndugu yangu alivyosema, hii ni opportunity kubwa sana. Sio kila mtu anapata nafasi ya kukaa chini na kusema Kenya inaenda kombo au Tanganyika inaenda kombo, tuende namna hii. So let's not let's be confident in putting forth our views.
No.
They'll be taken very seriously.
Shukrani sana. Na Bwana Kamau Mbugua, tukimalizia.
Mimi ningesema hivi kwamba nafasi hii hatujaipata katika Kenya hapo mbeleni. Tutofautishe kidogo nafasi ambayo tuko nayo ya kujiuliza sisi ni akina nani. Hatujafanya hivyo. Tulipopata uhuru in the 60s, tuliendelea na mikakati iliyokuwa imewekwa na mzungu, na wale wamesoma fasihi wanajua vitabu viliandikwa vingi kuhusu ukoloni mamboleo, kwamba mzungu ametoka pale pamekaliwa na Waafrika na Mwafrika sasa anamnyanyasa Mwafrika mwenzake. Tumesonga hivyo nchi nyingi katika Afrika bila kujiuliza kwamba sisi tulikuwa ni nchi kabla mzungu kuchora ile ramani niliongea juu yake. Nafasi hii ya kujiuliza sisi ni akina nani, kwamba tujiunde upya utaifa mpya ambao sisi wenyewe wa Afrika tukijivunia Uafrika wetu, tuamue tunataka kuishi namna gani. It's a new social contract among ourselves. Hiyo ni nafasi ambayo hatujaipata hapo mbeleni.
Shukrani sana, shukrani sana. Na Bwana Kagi, narejea kwako labda kwa dakika moja uweze kutupatia ukamilisho wako, lakini naona hapa kuna mmoja anasema MBCI TV natazama nikiwa Kisii, jina yangu ni George Mararo na ninafurahia sana kipindi, na huu ndio mwelekeo ambao taifa unapaswa kuchukua ili tuweze kusemezana kuhusiana na masuala ambayo yanatuathiri. Shukrani sana. Alafu kuna mwingine hapa kwenye mtandao wa Twitter anasema nafurahia kipindi sana. Jina langu ni Peter Maina nikiwa na Pauline Maina, tunatazama tukiwa na nyuki. Naam, shukrani sana. Bwana Kagi, labda tunapomalizia unaweza ukasema nini ili tuweze kumalizia kipindi cha leo?
Asante sana mwenzangu Mangicho Mola kwa sababu ya nafasi hiyo. Mimi naona basi mambo iko shwari hapa katika Nuru Palace, wakati ambapo tumekuwa na kipindi ambacho ni cha kwanza kabisa cha kipekee tunapozungumza kuhusu BBI, na vile vile niwashukuru wananchi ambao wamejitokeza mahali hapa kuweza kutoa maoni yao, mapendekezo. Na natumai basi kwa sababu nafasi ilikuwa finyu sana Mangicho, kuna watu wengi sana ambao walitaka kuuliza maswali, kutoa mapendekezo, lakini nafasi ikakuwa ni chache sana. Sijui utafanya vipi Mangicho, manake labda turudi tena, lakini tutaangalia baadaye. Kwa hivyo niwashukuru wale wote ambao wamekuwa hapa, wananchi watukufu, wale ambao wametoa maoni yao tunasema asante sana. Wale ambao hawakuweza kutoa maoni yao tunaomba msamaha kwa sababu muda ulikuwa ni mchache sana. Lakini pia nishukuru SGG kwa sababu ya kufanikisha mambo haya, na vile vile MBCI TV na Creco na BBI Task Force ambao wamekuja mahali Hapa na Residents Association, na pia tuwachange moto wananchi wakati ambapo tunaendelea mbele. Kuna nafasi nzuri sana ya kuweza kutoa mchango wako kuhusu kile ambacho ungetaka kiweze kuwekwa katika BBI report hii kwa minajili ya taifa letu la Kenya. Mimi mwenyewe naitwa Paul Kagi. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Naam, shukrani sana. Shukrani sana kakangu Paul Kagi upande huo mwingine wa ukumbi. Na kufikia hapo basi, mtazamaji, ndipo tunatia kikomo vile vile na wananchi na wakazi ambao wameweza kujumuika nasi katika ukumbi huu wa hoteli ya Nuru Palace, tuweze kujipigia makofi. Na wageni wetu kutoka katika kamati elekezi ya BBI tumekuwa na Bwana Kamau Mbugua, tuweze kumpatia makofi. Na vile vile tumeweza kuwa na Bwana Dave Anyona, tuweze vile vile kumpatia makofi. Tumekuwa vile vile na wageni wenzetu, tumekuwa na Daktari Ben Otube, kasisi na mfanyabiashara katika kaunti ya Nakuru, makofi. Na vile vile tumekuwa na Bwana Honest Mbugo, mfanyabiashara na mwanasiasa vile vile katika kaunti ya Nakuru, vile vile tuweze kumpatia makofi. Na mpenzi mtazamaji, shukrani sana vile vile kwa kuweza kutazama kipindi hiki cha runinga ya MBCI na kwa mchango wako na vile vile kwa kuweza kushirikishwa. Hadi Jumamosi ijayo, kwa niaba ya kikosi kizima zaidi ya wanachama 10 ambao wameweza kufanikisha upeperushaji wa kipindi hiki moja kwa moja kutoka katika hoteli hii ya Nuru Palace Hotel, hatuna la ziada ila kukutakia usiku mwanana. Jina langu ni Mangicho Mola.